Ripoti za Ayo TV leo ni kutokea Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ambapo umati wa watu umefurika katika nyumba ya marehemu Sheikh Mohamed Ramia, huku wanaoijua historia wanasema ya kwamba huwezi kuutaja mji wa Bagamoyo pasina kulitaja jina la Sheikh Mohamed Ramia, na hii ni kutokana na harakati za kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania. Moja kati ya historia ambayo inawagusa wengi ni ile inayoelezwa kwamba hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere aliwahi kufika Bagamoyo, ambapo alipelekwa huko na wazee wa Dar es Salaam. Mbali ya yote, siku hiyo alifunga, lakini baadaye alilalamika kwamba kichwa kinamuuma. Ndipo Sheikh Ramia alimwambia subiri kwanza, na baadaye baada ya kufuturu aliulizwa, je, kichwa kinaendelea kukuuma? Basi hayati Nyerere akasema hapana, amepona, na akaambiwa hiyo ilikuwa ni njaa kutokana na funga. Basi historia hiyo ipo katika sehemu mbalimbali, hasa katika mji wa Bagamoyo.
Umaarufu wa Sheikh Ramia umetokana na ilmu. Umetokana na ilmu kwa sababu Sheikh Ramia kwanza yeye hakuzaliwa hapa Bagamoyo, yeye ni mzaliwa wa Kigoma, lakini amekuja Bagamoyo miaka mingi sana, kwenye miaka 1800. Kwa hiyo ina maana Bagamoyo yeye ndo mwanzilishi wa hii Bagamoyo na ndio mtu wa mwanzo kuweka kituo cha ilmu kwa hapa Bagamoyo. Kwa hiyo umaarufu mkubwa ni umaarufu wa kielimu, lakini pia baadaye mwanaye Sheikh Mohamed alikuja aliendeleza, lakini yeye akapata umaarufu sasa zaidi mpaka kwenye mambo ya kisiasa na kinchi. Pale alipokuja Mwalimu Nyerere hapa na wazee wa Dar es Salaam walivyomleta ili kwa ajili ya kuja kumuombea dua, aliombewa dua hapa, akaja pia akafunga ile funga aliyosema
Funga Nyerere inayozungumzwa mara kwa mara ile alifungia hapo.
alifunga hapa Bagamoyo. Alifunga hapa Bagamoyo, na walikuwa hapa kuna mtaa unaitwa Mangesani, ndio walikuwa wana kikao cha kichama pale, ndipo alipoanza kulalamika kichwa kinaniuma na hivi. Sheikh Ramia akawa anamwambia subiri. Baadaye waliingia ndani ya hii zawia, ndipo alipopata iftari humo. Baadaye akamuuliza, je, unahitaji aspro? Akaambia hapana, kichwa kimepoa. Akaambia hiyo ilikuwa njaa tu. Kwa hiyo yeye Sheikh Mohamed mtoto wa Sheikh Ramia akaja kwa umaarufu zaidi baada ya ilmu akaja pia na umaarufu wa kinchi vile vile.
Na kuna viongozi mbalimbali wa kiserikali na wasio wa kiserikali wanaendelea kuja na kufika kwa ajili ya dua na mambo mengine.
Alhamdulillah, wanafika wanakuja kwa ajili ya dua, lakini pia wanakuja kwa ajili ya kupaenzi pia na kuthamini mchango mkubwa walioufanya Sheikh Mohamed Ramia katika nchi hii.
Umegusia swala la kuanzisha Bagamoyo kwa maana jina lilitoka kwake, ama Bagamoyo kwa maana ule mji kuukuza.
Kukuza mji sio kama jina lilitoka kwake. Na nakumbuka hata hayati mzee wetu Sheikh Al Hassan Mwinyi wakati anakuja kuufungua msikiti huu wa Sheikh Ramia, alikuna neno alisema, akasema huwezi kuitaja Bagamoyo kama hukumtaja Sheikh Ramia. Kwa ili uitaje Bagamoyo ni lazima umtaje Sheikh Ramia. Na watu wote ambao tukitoka hapa Bagamoyo, hata akiwa nje ya familia, akienda miji mingine ama nchi nyingine, akiulizwa umetoka wapi Bagamoyo, lazima ataulizwa unamjua Sheikh Ramia? Yani iko hivyo. Kwa hiyo Bagamoyo huwezi kuitaja bila ya Sheikh Ramia.
Nyie mliosalia sasa ni vipi mnaenzi zile tamaduni zake na yale aliyofanya?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah tunaziendeleza japo kwa umri wetu mdogo, lakini tunamshukuru Mungu tunaendeleza jambo yote ambayo wao wameacha, kuanzia kufundisha ilmu, lakini pia tuna maulidi tunayoifanya kila mwaka ambayo tumeikuta, lakini vile vile na mambo ya kitwarika tunaendeleza alhamdulillah kwa baraka zao.
Wito gani kwa jamii ambao unaotoa juu ya kusaidia watu hususan wenye uhitaji na watu wale mahususi wenyewe?
Kuna wahitaji wengi sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale ambao Mungu amewajalia, amewaruzuku, na riziki pana, basi wawakumbuke watu ambao hawana. Na uzuri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tunaambiwa ukitoa sadaka ni kama umetoa zaka. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa hawa ambao wanatoa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale wenye uwezo watoke ndani ya vijiji, kuna wahitaji wengi wanahitaji kusaidiwa vitu kama hivi.
Idadi ilitajwa 150 lakini waliofika zaidi ya hiyo. Pengine hii imekaje pia?
Labda niseme na hapa ndiyo bado ingezidi zaidi ya hii, lakini hii yote inaonyesha kwamba watu wanahitaji kusaidiwa, na unaowaona wote hawa hapa hawana uwezo, wengi ni watu wa kusaidiwa. Kwa inshallah tunawaombea Mungu hawa waliotoa safari hii, basi mwakani naye waje kutoa zaidi ya hapo. Inshallah Mungu awawezeshe katika hilo.
Siku hii ya leo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sisi kama taasisi ya Amo Foundation tumeonelea tuje tushiriki na wakazi wa Bagamoyo kwa kuja kugawa futari. Na hii ni sababu ya kwamba tumeona kuliko kupika futari na tukafuturu pamoja, tutakuwa tunawadhulumu baadhi kwenye familia. Huenda kuna wengine wako kaya zaidi, ndani ya kaya wako watatu au wanne, na sisi katika upikishaji wa futari tunaweza tukaita mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukawa tunawasononesha wale wengine. Sisi kama Amo Foundation tukaona ni bora tufanye package ya kila mtu tumwekee kiasi kile ambacho japo akirudi nyumbani atafuturu na familia nzima japo siku mbili siku tatu.
Na pengine mmeandaa iftari hii kwa watu kama wangapi hivi?
Sisi kwa siku hii ya leo tumeandaa futari kwa ajili ya watu 150.
Lakini idadi iliyojitokeza,
Idadi kwa kweli ni kubwa, mpaka mimi mwenyewe nimeingia unyonge, sikutegemea hivi, lakini insha Allah naamini hapa kati wadau wangu mimi najua huwa hawaniachi. Nitakapowafikishia hili huenda kuna chochote tena kikatokea muda wowote, tukarudi tena hata kabla mwezi haujaisha.
pengine wito wako kwa jamii sasa, pengine mtu anaweza akawa na kitu ila akawa mvivu wa kusaidia. Kwako umekuwa mfano wa kijana wa Kitanzania, unatoa ushauri gani na wito?
Mimi kwa wito wangu kwa jamii sio kwamba nawasimanga, lakini naomba niwaeleze kwamba katika ugawaji wa futari tuwagaie watu wenye uhitaji. Yaani nasikitika kuona imefikia pahala kwamba mtu anasema anafanya ufuturishaji afu ananiita mtu kama mimi. Mimi na uwezo wa kununua futari. Inatakiwa ifikie pahala kwamba kama unataka kufanya kufuturisha, basi ufuturishe wale watu wasiokuwa na uwezo, walengwa haswa, lakini sio kuitana wale watu ambao tuna uwezo. Kwa hapo kwa kweli sitaki kutoa hukumu, lakini naona si sahihi katika jamii yetu, na ukizingatia jamii kwa sasa ina wakati mgumu sana.